Bututi huyo.
Bwana Arsene
Na balaa.
Jivua.
Mimi unajua namsikiliza hivi nikasema hivi anayoongea yapo uwanjani.
Mimi nilikuwa naitazama sura yake.
kakwambia anajiuzuru.
Ajiuzulu kwamba Vital'O akipigwa na Yanga. Bwana, Ali Kamwe anasemaje?
Nimeanzia hapo hapo kwenye safari yangu ya Avic Town, nimefika moja kwa moja nikaenda vyumbani kwa wachezaji nikiwa na hizo sauti ambazo yeye alizungumza kuhusu Young Africans. Gonga chuma cha Profesa Pacome nikamgongea, nikamwekea hiyo video clip. Pacome akaniambia huyu kasema anataka kutunywa supu sisi, nikamwambia ndio. Pacome akaanza kulia sana kwa hasira ndani.
Hajala kiapo safari hii, maana siku chache zilizopita alikula kiapo kabla ya mechi na Simba,
Pacome akaniambia nenda na chumba cha Azizi hapo kamuonyeshe hili jambo. Nikatoka pale nikaenda kwa Aziz Ki, bahati nzuri nikamkuta Azizi Chama na Dube na Duke Abuya wanacheza PS. Nikawaambia tulieni ndugu zanguni, nina habari nimewaletea. Habari gani mwenyekiti? Nikaplay ile video nikasema huyu mtu bwana amesema atafungwa timu zote sio Yanga. Basi pale pale Clatous Chota Chama akaniambia mwenyekiti, huyu sasa hivi anakula mtori, Jumamosi atakutana na nyama, huyu mwacheni, mwacheni aendelee kula mtori sasa hivi, nyama ziko chini, hajajua kwamba Jumamosi ni nini kitamtokea. Na mimi niwaambie wanachama, mashabiki wa Young Africans, hizi mechi ziko mbili, lakini kwa hasira ambayo bwana hawa ametutia, Jumamosi hatukwendi kucheza mechi ya awali ya Champions League, tunakwenda kumtoa Vital'O na Yanga kufuzu. Yaani mechi moja tu tunakwenda kumsambaratisha vibaya mno. Yeye atachagua sasa abaki Tanzania kwenye mechi ya marudiano au awaandikie ujumbe CAF kabisa kwamba amegairi kucheza mechi ya pili na Yanga. Tunakwenda kufanya mauaji makubwa. Tumetangaza hili na tunadhamiria kweli kufanya hayo mauaji.
lakini mkamia maji huwa hayanywi.
Sisi sio maji tu, tutakunywa maji yote na tutaondoka mpaka na vikombe sha.
Kwa hiyo wamejipalia mkaa.
Wameutaka na wataupata. Walioutaka wengine waliupata, sasa hivi wako kimya. Huyo mtoto na yeye ameutaka, Jumamosi ataupata. Ni swala la muda tu.
Morali iko kiasi gani kwa wachezaji hasa? Mmekuwa na matokeo mazuri sana,
Sasa hivi sio morali, sasa hivi ni hasira. Morali tulikuwa nayo kwenye mechi za kawaida, ila haya maneno kiukweli yametuumiza. Yametuumiza na tumekuwa na hasira. Yaani tuna hamu mtu Jumamosi ifike mapema.
Lakini hali ya hasira hasara.
Nasemaje? Jumamosi huyu mtoto aliyeutaka ataupata. Mimi kazi yangu nimeifanya vizuri na wachezaji wameniambia kama watakuwa na subira hawa watu basi wanaweza kupata aibu kubwa. Kama watakuwa hawana subira, huenda kipindi cha pili wasirudi uwanjani. Sisi tulikutana nao kijamaa, Vital'O waje tuwakaribishe, wamechagua uwanja wa nyumbani tucheze nao kirafiki, lakini wanafanya promotion ya mechi yao kwa kutubeza. Sisi Young Africans hatujawahi kubezwa na timu yoyote Afrika Mashariki na Kati. Sasa huyu anakwenda kuwa mfano kwa timu zote Afrika Mashariki na Kati. Tumeshawahi kushinda goli nyingi kwa misimu hii miwili ni goli 5. Sasa nawahakikishia Jumamosi moto utakwenda kuwaka. Kama watakuwa hawana subira, kipindi cha pili wanaweza wasirudi. Hivyo CAF watume watu wa kutosha kwa ajili ya ulinzi, asikimbie mtu.
Sawa, umemsikiza Ali Kamwe hapo akizungumza yale ambayo ameyasikia na kutoa majibu yake kuelekea mechi ya Jumamosi dhidi ya Vital'O, akimjibu Butut bwana. Amekuja alimwaga cheche sana hapa, akazungumza kweli kweli namna ambavyo wao wanasema ndio wananchi original kutoka Burundi pale. Kwa hili la wananchi wa hapa na kwenda kulifuta Jumamosi. Tutaendelea kukupatia tathmini, uchambuzi, lakini pia takwimu muhimu kweli kweli, na hizi zitakujia kuanzia usiku leo katika Sports Court kuelekea Sports Arena ya kesho, au sio? Sababu ni weekend ambayo iko busy kweli kweli, ni weekend ya matukio mengi ya kimichezo, hususan katika soka hapa, ligi kuu ikienda kuanza kesho na mambo mengine mengi.
Bila shaka
Lakini uzuri ni kwamba dirisha likiwa linafungwa leo la usajili, kutakuwa kuna exclusive nyingi.
sana.
Muda unavyozidi kwenda ndivyo ambavyo mambo yatazidi kuchangamka. Hii ni Sports Arena, mimi naitwa Ahmed Abdallah, bwana tayari niko na hapa Superfly.
Yeah, brother, niambie.
Kama kawa mzee, fresh kabisa.
Kama kawaida. Fresh kabisa.
Bututi wewe.
Bwana Arsene
Na balaa.
Jivua.
Mimi unajua namsikiliza hivi nikasema hivi anayoongea yapo uwanjani.
Mimi nilikuwa naitazama sura yake.
kakwambia anajiuzuru.
Ajiuzulu kwamba Vital'O akipigwa na Yanga. Bwana, Ali Kamwe anasemaje?
Nimeanzia hapo hapo kwenye safari yangu ya Avic Town, nimefika moja kwa moja nikaenda vyumbani kwa wachezaji nikiwa na hizo sauti ambazo yeye alizungumza kuhusu Young Africans. Gonga chuma cha Profesa Pacome, nikamgongea, nikamwekea hiyo video clip. Pacome akaniambia huyu kasema anataka kutunywa supu sisi, nikamwambia ndio. Pacome akaanza kulia sana kwa hasira.
Hajala kiapo safari hii, maana siku chache zilizopita alikula kiapo kabla ya mechi na Simba.
Pacome akaniambia nenda na chumba cha Azizi hapo kamuonyeshe jambo. Nikatoka pale nikaenda kwa Aziz Ki, bahati nzuri ikamkuta Azizi Chama na Dube na Duke Abuya wanacheza PS. Nikawaambia tulieni ndugu zanguni, na habari nimewaletea. Habari gani mwenyekiti? Nikaplay ile video nikasema huyu mtu bwana amesema atafungwa timu zote sio Yanga. Basi pale pale Clatous Chota Chama akaniambia mwenyekiti, huyu sasa hivi anakula mtori, Jumamosi atakutana na nyama, huyu mwacheni, mwacheni aendelee kula mtori sasa hivi, nyama ziko chini, hajajua kwamba Jumamosi ni nini kitamtokea. Na mimi niwaambie wanachama, mashabiki wa Young Africans, hizi mechi ziko mbili, lakini kwa hasira ambayo bwana hawa ametutia, Jumamosi hatukwendi kucheza mechi ya awali ya Champions League, tunakwenda kumtoa Vital'O na Yanga kufuzu. Yaani mechi moja tu tunakwenda kumsambaratisha vibaya mno. Yeye atachagua sasa abaki Tanzania kwenye mechi ya marudiano au awaandikie ujumbe CAF kabisa kwamba amegairi kucheza mechi ya pili na Yanga. Tunakwenda kufanya mauaji makubwa. Tumetangaza hili na tunadhamiria kweli kufanya hayo mauaji.
Lakini mkamia maji huwa hayanywi.
Sisi sio maji tu, tutakunywa maji yote na tutaondoka mpaka na vikombe sha.
Kwa hiyo wamejipalia mkaa.
Wameutaka na wataupata. Walioutaka wengine waliupata, sasa hivi wako kimya. Huyo mtoto na yeye ameutaka, Jumamosi ataupata. Ni swala la muda tu.
Morali iko kiasi gani kwa wachezaji hasa? Mmekuwa na matokeo mazuri sana.
Sasa hivi sio morali, sasa hivi ni hasira. Morali tulikuwa nayo kwenye mechi za kawaida, ila haya maneno kiukweli yametuumiza. Yametuumiza na tumekuwa na hasira. Yaani tuna hamu mtu Jumamosi ifike mapema.
Lakini hali ya hasira hasara.
Nasemaje? Jumamosi huyu mtoto aliyeutaka ataupata. Mimi kazi yangu nimeifanya vizuri na wachezaji wameniambia kama watakuwa na subira hawa watu basi wanaweza kupata aibu kubwa. Kama watakuwa hawana subira, huenda kipindi cha pili wasirudi uwanjani. Sisi tulikutana nao kijamaa, Vital'O waje tuwakaribishe, wamechagua uwanja wa nyumbani tucheze nao kirafiki, lakini wanafanya promotion ya mechi yao kwa kutubeza. Sisi Young Africans hatujawahi kubezwa na timu yoyote Afrika Mashariki na Kati. Sasa huyu anakwenda kuwa mfano kwa timu zote Afrika Mashariki na Kati. Tumeshawahi kushinda goli nyingi kwa misimu hii miwili ni goli 5. Sasa nawahakikishia Jumamosi moto utakwenda kuwaka. Kama watakuwa hawana subira, kipindi cha pili wanaweza wasirudi. Hivyo CAF watume watu wa kutosha kwa ajili ya ulinzi, asikimbie mtu.
Sawa, umemsikiza Ali Kamwe hapo akizungumza yale ambayo ameyasikia na kutoa majibu yake kuelekea mechi ya Jumamosi dhidi ya Vital'O, akimjibu Butut bwana. Amekuja alimwaga cheche sana hapa, akazungumza kwelikweli namna ambavyo wao wanasema ndio wananchi original kutoka Burundi pale. Kwa hili la wananchi wa hapa wanakwenda kulifuta Jumamosi. Tutaendelea kukupatia tathmini, uchambuzi, lakini pia takwimu muhimu kwelikweli, na hizi zitakujia kuanzia usiku leo katika Sports Court kuelekea Sports Arena ya kesho, au sio? Sababu ni weekend ambayo iko busy kwelikweli, ni weekend ya matukio mengi ya kimichezo, hususan katika soka hapa, ligi kuu ikienda kuanza kesho na mambo mengine mengi.
Bila shaka
Lakini uzuri ni kwamba dirisha liko na fungo leo la usajili, kutakuwa kuna exclusive nyingi.
sana.
Muda unavyozidi kwenda ndivyo ambavyo mambo yatazidi kuchangamka. Hii ni Sports Arena, mimi naitwa Ahmed Abdallah, bwana tayari niko na hapa Superfly.
Yeah, brother, niambie.
Kama kawa mzee.
Kama kawaida.
Fresh kabisa.
Fresh kabisa.